Wacha utukufu wako Bwana ukazidi kuonekana, na hata nazidi kuleta viongozi wetu wa kiserikali mikononi mwako. Wacha Bwana ukazidi kuwapa hekima na maarifa, ili Bwana unapotuongoza wakapate kibali machoni pako kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Nazidi kuleta watoto wetu wakiwa mashuleni hata manyumbani mikononi mwako. Wengi wanataabika, e Mfalme wa Falme, kwa ajili ya ajira. Naamini ya kwamba vyote vinatoka kwako. Wale ambao wana kazi, Mfalme wa Falme, naomba Bwana ukazidi kuwafungulia milango na madirisha mbinguni, ili Bwana wakapate kupata na wakapate mahali pa kujitegemea. Wanafunzi wetu wakiwa mashuleni, e Jehova, na waleta mikononi mwako. Wengine wamezidi kutaabika kwa ajili ya school fees, wengine wamezidi kurudi manyumbani. Hivyo unasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yako, na vile Bwana tulivyo hapo Jehova, tunakutumainia wewe katika kila jambo. Zidi kutupa, e Mfalme wa Falme, ili Bwana tukapate kutimiza haja na mahitaji ya watoto wetu, e Mfalme wa amani. Wengine Bwana ni wagonjwa mwili wakiwa manyumbani na hata hospitalini, naomba Bwana ukapate kunyosha mkono wako uponyaji Bwana, waguse Jehova na wakaweze kupokea uponyaji utokao juu mbinguni. Wengine Bwana wanasafiri maeneo tofauti tofauti, napenda kuleta safari zao mikononi mwako. Naomba Bwana ukapate kuwapa usafiri mwema. Wakati mwingine shetani huomba ruhusa kuleta ajali barabarani, hivyo nakataa na kuzifungia nje ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wanaposafiri hapa na pale Jehova, naomba Bwana ukapate kuwafunika na damu yako, ukapate kuwalinda njiani kote Jehova, kuwa dereva, e Mfalme wa Falme. Zaidi ya yote, Mfalme wa ajabu, naleta church choir mikononi mwako wakiwa wametoka maeneo haya wakati wa asubuhi kuelekea mahali pale Mwarungu. Naamini ya kwamba Jehova wamepata usafiri mwema wakati walipokuwa wanaenda, na hata wanaporudi wakati wa jioni, Bwana kuwa pamoja nao, wabariki katika kila jambo na katika kila hali. Asante Bwana hata kwa ajili ya kanisa lako, zidi kuwa pamoja nasi ukituongoza Bwana, ukitubariki katika kila jambo na katika kila hali. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa yote. Wengine Bwana wamezidi kupoteza wapendwa wao wakiwa katika hali ya majonzi, naombea mikononi mwako Jehova. Wacha Bwana ukapate kuwafariji, watie nguvu Bwana, wape moyo mkuu wa kuzidi kukutumainia wewe katika kila jambo na katika kila hali. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa yote. Kaa pamoja nasi, kwani tuomba haya tukiamini umesikia umetenda, ni kupitia jina kuu, jina la Mwanao Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.
Mfano Bwana Yesu Kristo.